Kinachodhihirika ni hiari ya walimu na wazazi kuwaruhusu watoto wadogo kujitosa katika tabia ambazo huenda ngumu kuzivua mithili ya ngozi, badala ya kuwahi udongo ungali maji. Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Bila shaka mtazamaji, haki za mtoto ni sawa tu na haki za kibinadamu, manake hata yeye pia ni binadamu. Mshukiwa Enoch Onsanse anayekabiliwa na tuhuma za mauaji ya watoto watatu wa mwaniaji wa nafasi ya uwakilishi wadi eneo la Kapsoya James Ratemo alifikishwa mahakamani na kukanusha makosa matatu ya mauaji. Na mhudumu mmoja nyumbani huko Dandora hapa Nairobi, Jacinta Kanini amefikishwa mahakamani kwa kumteka nyara mtoto na mwajiri wake na hata kumpa sumu baada ya kuitisha shilingi 100,000. Pata taarifa hizi na nyinginezo kutoka mahakamani.
Onzanze aliwasikitisha wengi kwa tuhuma za kushiriki mauaji ya watoto watatu ambao ni Clifford Nyambane, Tani Nyamwea na Glenn Ongaki, mauaji ambayo yalitekelezwa tarehe 31 mwezi Mei mwaka huu katika sehemu ya Moi's Bridge huko Eldoret Magharibi, akiwa na wenzake ambao hawakuwepo mahakamani. Akifikishwa mbele ya Jaji Daniel Ogembo wa Mahakama Kuu ya Eldoret, mshukiwa alikanusha mashtaka yote baada ya kusomewa na kiongozi wa mashtaka. Kesi hiyo imepangiwa kusikizwa tarehe 3 mwezi ujao baada ya kutajwa tarehe 20 mwezi huu. Na hapa jijini Nairobi, Jacinta Kanini Muia mwenye umri wa miaka 29 amefikishwa katika mahakama ya Makadara kwa tuhuma za utekaji nyara na jaribio la kumuua Kefas Muigai Mukui mnamo tarehe 8 mwezi Juni katika mtaa wa Kariobangi. Inadaiwa Jacinta ambaye ni mhudumu wa nyumbani aliachishwa kazi baada ya kutofautiana na mwajiri wake na kisha akaenda shuleni kwa Kefas mwenye umri wa miaka 9 na kumhadaa kwamba angempeleka kwa mamake. Kisha Jacinta alitoweka naye na kumpa sumu. Mamake mtoto alitoa taarifa kwa polisi baada ya kuitishwa shilingi 100,000 na mshukiwa aliyetumia